Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1988 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa kishakuwa kocha mkuu hapa Masa Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kwa kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
you have no research. Huna data, funga mdomo wako. Usizungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu hapo Bumbuli. Takwimu zimelala. Guys, tujiadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu. Hatuangalii matokeo ya wenzetu wala hatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu, hatushughulishi kwa sababu sisi, ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akaniuliza, yani mmefluke airport, tunatoka Bukoba, anambia mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imeifunga Simba zaidi ya mara 100, hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Host, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo, ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje hao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, si mnazo na hizi haiwezi pia neno tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya mara tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.